Jamani, mwenzenu anaongea maneno mabovu sana juu ya Yanga. Sasa kwa nini mwambieni haya maisha, yeye ndo maisha yake, mwambieni sio vizuri bana.
Huyo ni mshabiki, sio mwandishi wa habari.
Mnaandamana naye
Tupishe.
Kwa nini bwana?
Yaani wewe ulikuwa unaongea yote jana yote.
Hapa mazoezini Yanga ndo anaingia mazoezini hapa, wachezaji wanashuka hao. Ya, Malisa ndo hapo. Sokoni hapo
Badilisha basi t-shirt. Sisi tunajua taratibu wetu mwanangu.
Kwenda kuchezwa hapo kesho, na hao ni wachezaji wa Yanga Afrika wakienda kufanya mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea mchezo ambao wanakwenda kucheza hapo kesho, kwa namna moja ama nyingine, kuona namna ambavyo wanakwenda kuona mazingira mazuri kabisa na maandalizi ya kutosha kuelekea kitu bora ambacho wanahitaji kukipata. Kumbuka Young Africans ndio mabingwa mara mbili mfululizo wa ngao ya jamii wakilitwaa mbele ya watani wao wa jadi Simba. Kesho huenda ikawa ni ngao ya jamii ya tatu mfululizo ambayo inakwenda kukutanisha watani wa jadi kwa maana ya Simba na Yanga uwanja wa Mkwakwani. Safari hii vita imehamia huku Tanga. Unaweza kumuona Stephane Aziz Ki, lakini pia Pacome, bila kumsahau Yao Yao miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na kiwango bora kwenye mchezo uliopita, kwa maana Stephane Aziz Ki pamoja na Yao Yao. Huyo hapo naweza kusikiliza mdundo kwa mbali, Stephane Aziz Ki akisikiliza na wanawe hapa wakijiandaa kuingia uwanjani kufanya tizi la mwisho. Yes, Jesus Ducapel Moloko huyo hapo alikosekana kwenye mchezo wa nusu fainali, lakini kesho anakwenda kuwa na sifa za moja kwa moja kutumika kama ikitokea kocha anakuwa na imani ya moja kwa moja juu yake na kuweza kupata ambacho wanakihitaji hapo kesho.
Ungeka mbali na hizo sauti za redio.
Hapo kesho. Yes, Pacome huyo hapo ni miongoni mwa wachezaji ambao hawajaonekana pengine kuhusika hata kwenye mchezo mmoja ambao Young Africans wamecheza kwenye ile michezo ya wazi. Alikosa mchezo wa siku ya wananchi, lakini pia mchezo wa nusu fainali pia nao hakupata nafasi ya kucheza, lakini pengine kesho kocha Gamondi anaweza kuwa na asilimia kubwa za kumtumia. Ni swala la kusubiri na la kuona Yao Yao huyo hapo akiwa na kiwango bora sana kwenye mchezo uliopita, akimwaga maji, akipunguza, akitoa pasi nzuri kabisa za mwisho, lakini mwisho wa siku, je, kesho inakwenda kuwa dabi yake ya kwanza dhidi ya watani wao wa jadi Simba. Anaweza kwenda kuwa na game gani? Nafikiri ni swala la kusubiri na kuona, swala la kusubiri na kuona wanakwenda kuwa na mechi gani. Clement Mzize huyo mfungaji wa bao la pili ambalo Young Africans walilipata dhidi ya Azam. Miongoni mwa wachezaji ambao nao wakifanya maandalizi hapa kuelekea mchezo huo wa kesho. Lakini pia anaonekana Crispin Ngushi miongoni mwa wachezaji ambao pengine walitajwa sana kwenye ule mchezo, hakuwa na kiwango bora, aliondoka mara kadhaa, lakini nafikiri hii ilikuwa ndio game naye akipata treatment ya hapa na pale na maafisa kwa watu wa technical, I mean watu wa fitness wa Young Africans, lakini pia kana naye kocha Gamondi akiweka mazingira sawa, kocha Gamondi na baadhi ya technical staff kuweza kufanya training ya mwisho kabisa kwenye hivi viwanja vya shirikisho la soka nchini Tanzania huku jijini Tanga. Kana pia meneja wa timu Walter Harrison kuelekea mazoezi ya mwisho kabisa kwenye mchezo ambao wanakwenda kucheza hapo kesho. Yes, Max Nzengeli huyo hapo akiwa na mkongomani mwenzake Jiza Ducapel Moloko akiyajenga. Pengine ni moja kati ya ingizo jipya sana ambalo Young Africans wamelifanya msimu huu. Max Nzengeli jezi nambari 7 mgongoni akiwa na Jesus Ducapel Moloko ambaye pia hakucheza kwenye mchezo uliopita. Kesho Huenda wakawa na nafasi nzuri ya kuweza kuendeleza kile bora sana ambacho alikianza kwenye mchezo wa nusu fainali kati yao dhidi ya Azam. Lakini kesho sawa, ni dabi ya Dar es Salaam, lakini ni tofauti zaidi. Hii ni dabi ya Kariakoo, ni zaidi ya mechi, ni zaidi ya fainali. Anaonekana Jonas Gerard Mkude, jezi nambari 19 mgongoni, pamoja na Gift Fred ambaye kupata nafasi ya kucheza kwenye mchezo wa nusu fainali. Kunaweza kuwa na maingizo mapya ambayo kocha anaweza kuyafanya hapo kesho. Nafikiri ni swala la kusubiri na kuona namna ambavyo atakwenda kuchanga karata zake vizuri kabisa. Kibwana Shomari huyo hapo naye ya kucheza baada ya nafasi yake kuchukuliwa na mbavu ya kulia ya Mana Yao Yao. Ye kesho atapata nafasi ya kucheza. Ni swala la kusubiri na kuona namna ambavyo kocha Gamondi atakwenda kuchanga karata zake kwa uzuri kabisa kuelekea mchezo huo wa fainali kuamua nani anakwenda kuwa bingwa mpya wa michuano ya Ngao ya Jamii all the way kutokea jijini Tanga pale kwenye uwanja wa Mkwakwani, kwenye uwanja wa Mkwakwani. Yes, Dickson Job naye huyo akupata nafasi ya kucheza, nafasi yake ikichukuliwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia kipacha na Ibra Bacca, miongoni mwa pacha nzuri kabisa ambazo zimeonekana kuwa na mafanikio mazuri. Kesho itakuwaje? Nafikiri ni swala la kusubiri, ni swala la kusubiri na kuona, yakiwa ni mazoezi ya mwisho kwa Yanga Afrika kuyafanya. Zozo Pacome huyo hapo hakuonekana kucheza hata mchezo mmoja. Pengine wana Yanga na mashabiki wa soka wakiwa na shauku kubwa sana ya kumshuhudia kwa mara ya kwanza kwenye mchezo wa kimashindano au mchezo wote wa wazi kuona je, wamo awamo, alikuwa anastahili kwa asilimia ngapi kuwa MVP wa Ivory Coast. Nafikiri ni moment tofauti sana ambayo inasubiriwa kwenye soka la Tanzania. Lakini pia Joyce Lomalisa akianza kwenye mchezo uliopita kwenye mbavu ya kushoto yeye na Yao Yao, pengine naye performance yake inahitaji kusubiriwa kwa hamu zaidi kuonekana kwenye bato kubwa sana ambayo kesho inatarajiwa pale uwanja wa Mkwakwani. Upande ambao Joyce Lomalisa anacheza ndio upande ambao Willy Onana alianzia kwenye mchezo wa nusu fainali ya kwanza. Kama sio yeye basi anaweza kuwa Louis Miquissone kwenye upande ambao Joyce Lomalisa anacheza. Inawezekana ikawa ni bato nzuri kabisa ambayo tunapaswa kuisubiri kwa hamu zaidi, kuisubiri kwa hamu zaidi kwa siku kama hii ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kabisa, na hili ndio tizi lenyewe la mwisho. Unaweza kuona namna ambavyo wachezaji wa Young Africans wamekuwa na utayari mkubwa zaidi kimwili, lakini pia kiakili. Anaweza kuwa na majibu yote kocha, namna ambavyo kila mchezaji anautaka mchezo. Walizungumza kwenye press conference ambayo wameifanya leo mapema kabisa, wakielezea namna ambavyo wachezaji wanaitaka mechi, wakiwemo wachezaji wapya ambao kwao inakwenda kuwa dabi ya kwanza ya Kariakoo, namna ambavyo inakwenda kuwa na presha kubwa zaidi. Lakini kwa hivi sasa dabi imehamia Tanga. Dabi zote mbili za mwisho zilichezeka kwenye uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, lakini pia dabi ya mwisho kuchezwa nje ya Dar es Salaam ilikuwa ni ile ya fainali ya FA kati ya Yanga na Simba kule katika dimba la Lake Tanganyika mkoani Kigoma, wakati Simba akiwa bingwa bao la Tadeo Lwanga. Hii ni kwa mara nyingine dabi inafanyika nje ya Dar es Salaam, na hivi sasa ni Tanga inakwenda kuwa na testi gani? Nani ambaye anakwenda kuwa na mguu mzuri kabisa kuanza msimu mpya akiwa na taji moja la kwanza? Nafikiri muda utakwenda kuamua. Majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, uwanja wa Mkwakwani. Tunakwenda kupata majibu ya maswali yote ambayo tumekuwa tukijiuliza toka juzi ile Young Africans na Simba. Tuwe na uhakika kwamba wanakwenda kuicheza hii fainali ya Ngao ya Jamii uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Hakuonekana kupata nafasi Jonas Gerard Mkude kwenye mchezo uliopita, lakini pia kwa hiyo kesho nafikiri ni kile ambacho kocha Gamondi anahitaji kukiamua na mbinu ambazo anahitaji kuingia nazo. Je, anaweza kuhusika kwenye dabi yake ya kwanza akiwa mchezaji wa Yanga Afrika? Nafikiri ndio kitu ambacho kila mwanasoka, kila mwana Yanga, pengine hata kila mwana Simba anasubiri kukiona. Dabi ya kwanza Jonas Gerard Mkude akiwa na uzi wa mwananchi inakwenda kuwa na presha ya aina gani? Muda utakwenda kuamua wenyewe. Young Africans ikiwa na wachezaji wao wote ambao waliwatambulisha pale kwenye siku ya mwananchi, lakini pia hakuna taarifa za mchezaji ambaye anakwenda kukosa mchezo husika. Hata Skudu Makudubela ambaye naye aliumia kwenye dakika ya 8 tu ya mchezo kwenye mchezo uliopita, naye anaonekana akiwa kwenye training hapa na wachezaji wenzake, na tulitolewa hofu kwamba mpaka kesho atakuwa fiti zaidi kucheza kwenye mchezo huo wa kesho. Timamu wake unaweza kuwa ni wa asilimia ngapi kutokana na injury ambayo aliipata kwenye mchezo uliopita? Nafikiri itakwenda kuamuliwa na benchi la ufundi, lakini kwa kuwa anafanya training na mazoezi ya mwisho kabisa na wachezaji wenzake, bila shaka yupo na utimamu wa asilimia kubwa kutumika kwenye mchezo huo ambao kesho Young Africans wanakwenda kucheza dhidi ya watani wao wa jadi. Kama ulikuwa na maswali kwamba fitness, readiness ya Skudu ikoje, nafikiri unaweza kuwa umepata picha ya ukaribu kabisa namna ambavyo anaonekana akifanya training na wachezaji wenzake. Lakini pia anaonekana Stephane Aziz Ki, pengine muonekano wa miguuni ukawa tofauti na wachezaji wenzake, akijipaka mafuta hivi na kukunja bukta yake. Huenda ni taratibu ambazo mwenyewe huwa anazipenda zaidi akiwa kiwanjani, kuwa kwenye ule muonekano pengine kutokana na muonekano wake miguuni akiwa ameshiba kweli kweli, lakini pia akifunga bao la kwanza ambalo liliwapa matumaini ya Young Africans kufika kwenye hatua ya fainali ya michuano hii ya Ngao ya Jamii ambayo kwa mara ya kwanza ikifanyika kwa mfumo wa kimashindano huku jijini Tanga kwenye uwanja wa Mkwakwani ambao ulifanyika fainali ya FA wakati Yanga anakuwa bingwa kwa mara ya pili mfululizo mbele ya Azam. Je, wanaweza kuwa na bahati nzuri kabisa mbele ya watani wao wa jadi kwa maana ya kuondoka na taji kwa mara ya pili mfululizo baada ya lile la FA ambalo walilitwaa mbele ya Azam mwezi tu uliopita? Tusubiri na kuona kwenye hii fainali ya kesho ambayo wanakwenda kuicheza dhidi ya watani wao wa jadi Simba kwenye uwanja wa Mkwakwani, kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Butwaribu Msheri huyo hapo baada ya kuwa na injury kwa muda mrefu kabisa na anaonekana kurejea, lakini pia Metacha Boniface Mnata naye pia kama mlinda mlango nambari 2 akiwa na utimamu wa moja kwa moja kupata kile ambacho pengine Young Africans wanahitaji kukipata kutoka kwenye mikono yake ndani ya milingoti mitatu. Na hii ndio training ya mwisho kwa wachezaji wa Young Africa.